Moja ya changamoto kubwa ambayo inawakabili akina mama na vijana katika taifa la Tanzania ni ukosefu wa ajira, hali inayopelekea wengi kuwa tegemezi. Kutokana na hilo, kampuni ya SAB Investment iliyopo jijini Dar es Salaam imeendelea kuendesha semina katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam ili kuwapa elimu akina mama na vijana katika swala zima la ufugaji wa kuku ili kujikwamua kiuchumi. Saida Bonaheli ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii. Hapa anazungumza na ACTV akieleza semina ambayo wameiendesha katika jiji la Dar es Salaam katika kanisa Christ Mandate Ministry, mafanikio yake na hasa nini lengo lake.
Leo tuko hapa katika kanisa la Christ Mandate Ministries. Kwa kweli tuna furaha sana kwa sababu haya ni mahafali ya kipekee, mahafali ambayo tumeweza kufanya mahafali wakati mwingi, lakini kwa mara hii tumefanya mahafali ambayo ni ya tofauti sana. Watu wengi tumezoea kwenye nyumba za ibada tunakwenda kuabudu, tunakwenda kukuzwa kiroho, lakini kanisa hili limeonyesha kitu tofauti sana. Mchungaji Malakai Joseph wa kanisa la Christ Mandate ameonyesha kitu cha tofauti sana, kitu ambacho mimi nafikiri ni kitu cha kuigwa na makanisa mengine ama na taasisi za kidini zote kwa ujumla, kwa sababu unapomkuza mtu kiroho, unapomwombea baraka, unatakiwa ajue pia anakwenda kufanya nini. Amewapa taaluma ambayo inakwenda kuwasaidia. Hapa leo tuna wafugaji 200 ambao wanapokea vyeti vyao, lakini pia Dr. Malakai Joseph ametuomba tuendelee kuwasimamia hawa wafugaji ambao wanapata mafunzo leo. Kwa hiyo wanaenda kuanza miradi yao ya ufugaji. SAB Investment itakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha hawa wafugaji ambao wanahitimu leo, ukija kukutana nao baada ya miezi miwili hutowajua tena. Mimi ninaamini huyu mtumishi baada ya miezi 6 atahitaji parking kubwa sana ya magari. Waumini wake watakuwa wanakuja na magari, sio kwa miguu tena. Hata sadaka zinaongezeka. Yaani kama mtu alikuwa anatoa sadaka ya shilingi 10,000, sasa hivi atakuwa na uwezo wa kutoa sadaka na fungu la 10 mpaka la shilingi milioni 2 kutokana na kile ambacho amewapatia leo. Kwa kweli nina furaha sana. Wito wangu mimi kwa kweli, kwa sababu niko kwenye hii nyumba ya ibada, wito wangu kwa taasisi hizi za dini, wasikae kiroho tu sana, watu wanatakiwa kuishi pia. Yaani wasikae tu wanafundisha kiroho tu. Sawa, kiroho tunatakiwa tukue kiroho, tunatakiwa tujue kesho yetu tunakwenda wapi, lakini leo tunaishi sasa, tuko duniani, tunatakiwa tuishi vipi? Hichi ndio ambacho tunatakiwa pia watupe pia. Kwa hiyo wahakikishe pia wanatafutia fani mbalimbali, sio kwamba tu ni ufugaji, lakini kuna vitu vingi. Kwa hiyo huyu ameona fursa hii ya ufugaji, lakini mwingine anaweza kuona fursa sehemu nyingine, lakini sisi tuko tayari kushirikiana nao, yoyote ambaye atatuhitaji tuko tayari kushirikiana nao kuweza kuwapatia ujuzi huu.
Ufugaji wa kuku umekuwa moja ya faida kubwa kwa vijana walio wengi katika taifa la Tanzania, hususan waliopo jijini Dar es Salaam na katika mikoa mingine kama mkoa wa Tanga. Dariana Mushi ni Miss IFM, chuo ambacho kipo katikati ya jiji la Dar es Salaam, lakini naye ameamua kujiingiza katika ufugaji wa kuku, na hapa anaeleza namna alivyofanikiwa na kujikuta akiwa na kuku zaidi ya 400.
Kwa majina naitwa Dariana Theodore Mushi, ni balozi wa SAB Investment. Tumekuja kutoa mafunzo kuhusu ufugaji. Nimefurahi kwa ajili ya watu wa mama, vijana waliojumuika hapa kusikiliza mafundisho haya. Wito wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba wajiingize katika fursa hizi za ufugaji. Ufugaji unaleta mafanikio, ufugaji ni fursa yenye mafanikio yaliyojificha. Kwa hiyo tujiunge, tufuge. Kwa upande wa kanisa nimeona wamefanya jambo jema sana kwa kuwa wameweza kupanua mawazo na elimu ya wamama, vijana, wababa kuhusu ufugaji. Kwa nimeona ni vyema sana walivyofanya hivyo. Tunawashukuru pia kwa kutuleta, kwa kujumuika nasi kwa ajili ya mafundisho haya.
Katika mafunzo hayo yaliyofanyika Kigogo jijini Dar es Salaam, Chazi Kimario ambaye yeye ni afisa masoko wa SAB Investment amekuwa na haya ya kuzungumza huku akitoa wito kwa vijana wenzake.
Mimi ninaitwa Charles Kimario, ni afisa masoko kutoka SAB Investment. Leo hii tumeshiriki katika ugawaji au katika hii hafla ya uhitimu wa hawa wanafunzi 200 kutoka kanisa la Christ Mandate. Na nina furaha kwa sababu tunakuza zaidi sekta yetu ya ufugaji. Tuna furaha kwa sababu hii nyanja inaenda kukua na kuzidi kutoka kwenye mazoea kwenda kibiashara zaidi.
Kwa hiyo watu wanapoenda kujifunza na kufanya ufugaji kibiashara na kufanya hii sekta iweze kurudisha return kubwa, inakuwa ni furaha kwetu sote. Katika event yetu ya leo nimegusia mambo mbalimbali ambayo ni project mbalimbali ambayo ipo ndani ya SAB Investment, ambapo kuna SAB Yai Point ambao tunawapatia vifaa pamoja na mitaji vijana kwa ajili ya kwenda kuuza mayai, lakini pia tuna SAB Choma Point ambayo hii tunawapatia vifaa pamoja na kuku wale kwa ajili ya kwenda kuchomwa, lakini pia tuna SAB Village ambao tunawaalika watu wengi waje tufuge kifamilia. Kwa hiyo na kubwa lingine zaidi, tuna viwanda vyetu ambao tunahitaji watu kwa ajili ya kufanya kazi kule, pia tumewapa hizo fursa. Wakaribisha watu wote kujumuika nasi Septemba 7 katika siku ya yai duniani ambayo tunaenda kusherehekea siku ya yai duniani. Tunaenda kuadhimisha maadhimisho ya umuhimu wa yai kwenye mlo wa binadamu. Kwa hiyo tunaenda kugawa mayai kwenye watu wenye uhitaji na kutakuwa pia na event mbalimbali ambayo itaendana na tukio hilo. Tunawakaribisha kwa sababu itafanyika mkoa wa Tanga na tutatembelea vituo tofauti tofauti vya watoto yatima kule. Kwa hiyo unakaribishwa kuleta mayai katika senta yetu au kuandamana nasi katika hiyo tarehe 6 ili tuadhimishe tarehe 7 pamoja siku ya yai duniani.